Kwingineko ni afueni, kwani tunaarifiwa kwamba wahudumu wa matatu sasa wanasema watarejea barabarani kuanzia kesho baada ya kufanya mazungumzo na serikali. Hii ni baada ya serikali kusisitiza kwamba haitarudi nyuma katika utekelezaji wa sheria za barabarani.
Kituo cha magari cha Kiambu mapema asubuhi, hali ilikuwa hii. Leo mambo yalikuwa tofauti. Baadhi ya wahudumu wa matatu walikuwa wameyaondoa magari yao barabarani kususia operesheni ya serikali, na kila wakati gari lilipofika kituoni. Lakini sasa wahudumu wa matatu wanasema pole kwa Wakenya.
We'll be back on the road.
Ni magari machache tu ya abiria yaliyokuwa barabarani leo. Serikali inataka magari hayo kuzingatia sheria kila wakati, la sivyo yapigwe marufuku barabarani. Mwanzo, magari ya kubeba abiria ni sharti yawe na vidhibiti mwendo, mikanda ya usalama, dereva na kondakta kuvaa sare za kazi, mbali na sheria zingine. Waziri wa usalama alitoa onyo kwa makampuni na mashirika yaliyotoa magari yao barabarani kususia operesheni.
You are not licensed to blackmail people. You are licensed to do a business. And if you are doing business on the basis of blackmail, you cannot continue doing business. And it's time to actually relook at all those licenses all over again.
Kipenga kilipulizwa mapema asubuhi na operesheni kuanza, na serikali inasema kwamba haitalegeza kamba. Si mara ya kwanza kwa operesheni kama hizi kuendeshwa nchini, na Wakenya wanauliza, je, mara hii mambo yatakuwa tofauti?
It will not happen again. We are determined to be in this for the whole hog. And we are not relenting. So those who are saying, oh, we are withdrawing transport, so we can negotiate, they can keep their vehicles at home as long as they please. We are not changing. The laws have been there and they are existing. There is nothing we have invented. So kuanza kusurura hapa kutuambia, blackmail and so on and so forth, it will not happen. Everyone must live by the law.
Kila mtu ajifunge mshipi. Wote hao mshipi.
Baadhi ya mashirika ya matatu yanasema utekelezaji wa sheria za Michuki imekuwa ada kwao.
Hizo sheria tulipitisha kitambo, zilipitishwa kitambo na huwa tunazifuata. Kwa hivyo hakuna kitu tumeongezea, ni vile tu tunakuaga.
Tuliabiri gari linalomilikiwa na kampuni ya Kaka T Sacco ya Kiambu, mikanda ya gari hili ikionyesha si mipya, thibitisho ya kauli ya dereva kwamba hizi si sheria mpya kwao. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.